Mtazamaji wa kipindi cha Maji ni Uhai, leo tunaangazia ziara ya Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daniel Chongolo mkoani Manyara, ambapo pamoja na mambo mengine Mheshimiwa Chongolo alitembelea miradi ya maji. Mheshimiwa Chongolo alikagua mradi mkubwa wa maji Mogitu Gehandu ambao utekelezaji wake umefikia 70% huku ukitarajiwa kugharimu shilingi bilioni 6.3. Mradi huu unatarajiwa kuhudumia vijiji vya Kidabwanja, Mogitu, Gehandu, Ming'enyi, Muguchi na Milongori pamoja na vitongoji vya Walet na Marenga vyenye jumla ya wakazi 27,086.
Mimi pamoja na wenzangu tumekuja kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huu wa maji, mradi ambao utawapatia maji nyinyi pamoja na wananchi wenzenu wengi. Mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Tuliahidi mwaka 2020. Baada ya kuahidi, tumeiunda serikali na kuipa jukumu la kutenda yale tuliyoyaahidi. Sasa tunapita kwenye maeneo mbalimbali kuja kukagua, kujua kama yale yanatekelezwa kama tulivyoahidi. Hapa yanatekelezwa, hayatekelezwi? Maji yanakuja, hayaji? Ng'ombe wamewekewa maeneo ya kunywa, hawajawekewa? Binadamu wamewekewa DP za kuchotea, hawajawekewa? Pigeni makofi kwa RUWASA. Mimi ninatembea nchi nzima, huu ni mkoa wa 19. Ninapita kutembelea, kukagua shughuli mbalimbali zinazofanywa. Kwa kipindi kifupi, mamlaka au wakala wa maji vijijini na mijini RUWASA wamethibitisha kufanya kazi kubwa sana yenye lengo la kuwatua kutekeleza ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Kila nilikoenda unaona kuna malengo yanayoonyesha sura ya kuleta matokeo. Kila ninakoenda ninaona namna dhamira ya kutekeleza ahadi tuliyoitoa ya kumtua mama ndoo kichwani, ya kumaliza changamoto ya maji kwa wananchi, kwa vijijini 85% na mijini 95%. Naona malengo yanaenda vizuri sana. Wapigieni makofi RUWASA. Serikali inapofanya mabadiliko ya kuunda taasisi inalenga kuleta matokeo makubwa kwa wananchi na sio kwa wale wanaopewa kazi kwenye eneo hilo. RUWASA baada ya kuundwa, TARURA baada ya kuundwa, pamoja na taasisi ya umeme vijijini REA, wote ni mashahidi, kazi kubwa sana inafanyika ya kusogeza huduma ya umeme kwa wananchi, ya maji kwa wananchi na barabara kwa wananchi. Hizi taasisi tatu zinatoa tafsiri halisi ya wajibu wa serikali kuwahudumia wananchi na namna serikali inavyotakiwa kujipanga kutafuta njia rahisi ya kusogeza huduma kwa wananchi. Hapa tumekuja tunaona tenki la lita milioni 1. Lita milioni 1 kwenye tenki moja. Maana yake hapa yakijaa maji, wananchi mnaweza mkanywa mpaka mkachoka wenyewe, maji bado yapo. Kweli si kweli? Nani anaweza akatumia hapa maji lita 1000, milioni 1? Nyinyi mnaweza? Hata vijiji 10 hamwezi kutumia kwa pamoja lita milioni 1 kwa siku moja. Hiyo ndio mipango ya serikali. Na kwa hiyo haya maji hapa yakitoka yataenda kwenye vijiji zaidi ya 7-8 ili kutatua changamoto ya wananchi ya maji. Na uzuri ukiangalia eneo kubwa linalozunguka kutoka hapa yako bondeni. Na kwa hiyo maji haya yataenda kwa mseleleko na kwa hiyo yatakuwa ya gharama nafuu. Hiyo ndiyo kazi ya serikali.
Mheshimiwa Chongolo akapata fursa ya kuzungumza na watendaji wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira vijijini mkoa wa Manyara.
Kwa hiyo tunafikiria hii awamu ya kwanza ambayo watalaza bomba kilomita 18 tunategemea itakamilika tarehe 15. Sasa tumebaki kilomita 4 tu za bomba.
Na wakati mnaitoa hiyo mtakuwa mnaweka na vipi?
DP zimeshajengwa.
Tumeshamaliza zote.
Mmeshamaliza
Zote tumeshamaliza.
25.
Mmeshajenga ngapi?
25 zote tumemaliza.
Kwa hiyo ile laini ya kwanza yenye 1 mpaka hiyo nani mmeshakamilisha. Bado hii ya kuanza kushuka chini. Si ndio?
Ndio. Hata hii kutoka hapa kwenda imeshajengwa inakwenda kilomita hizo 4, hiyo bomba kubwa la kutoa. Na huko utakuwa una branch. Sasa kutoka pale Kutoka pale ambako alisema tunajenga tenki la kupunguza mgandamizo, ndio tunaendelea sasa, ndo awamu ya pili. Na
Changamoto ni nini?
Changamoto sisi ilikuwa mbili. Ya kwanza ilikuwa ni swala la VAT. Wakati tunasaini mkataba bado ilikuwa exemption, tumechelewa kupata.
Ilikuwa ni exempted.
Lakini baada ya kupata tumefanya kazi vizuri. Ya pili ni mabomba. Miradi ilikuwa ni mingi, viwanda vichache, kwa hivyo competition ilikuwa ni kubwa sana.
Na walikuwa wamelimit kuchukua nje.
Tulikatazwa.
Lakini wewe what do you see, unaonaje
Ni sahihi kwa uchumi wetu.
uchumi wetu? Lakini kwa mfano price ya ndani na nje ipi nzuri?
Ya nje ni nzuri kidogo.
Shida nini? Kwa sababu wote tunanunua vifaa mahali pamoja, mitambo ni ile ile. Nini ushauri wako?
Ushauri wangu turuhusiwe kununua nje. Yaani tusiwe na restriction.
Na limitation ili kuwafanya hawa jamaa wasilegee huku ndani wakafanya wanavyotaka.
Tusiwe na limitation. Sawa kabisa. Na mali ziko karibu, ziko Kenya.
Monopoly mara nyingine inatengeneza mazingira ya hovyo.
lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, hilo ni kama limeshafanyiwa kazi kwa sababu mradi wetu wa Lalaji unaojengwa.
Hii mingine yote mwaka huu imeruhusiwa ushindani.
Yes. Tumeruhusu.
Na lengo ni hilo, kwa sababu hao jamaa walivyokumbatiwa namna hii wameamua kuwa watu wa ajabu. Tuwezi kulea hii.
Sawa kabisa. Nakushukuru mheshimiwa.
Wakishindana tutarudi kwenye meza, watasema sasa tuweke mambo sawa sawa. Mara nyingine tunabeba mzigo, tunachelewesha huduma kwa wananchi kwa sababu ya kutaka kumlinda mtu ambaye yeye hakulindi. Tunataka tunayemtaka kumlinda na yeye alinde kuaisha huduma kwa mwananchi. Ndio hiyo, iwe win-win. Hii ya win-lose hapana. Au sio?
Sawa. Basi tunakushukuru kwa hilo mheshimiwa.
Hamna changamoto nyingine?
Tunakushukuru sana.
Haya. Sawa, lakini wapongeze pia kwa uamuzi wa kuanza kuleta kununua mabomba wenyewe. Kwamba mnatengeneza mazingira nyinyi mnalipa, hiyo pia inasaidia kuwafanya, maana yake kuna wakandarasi wengine. Wewe naona mambo yako mazuri. Lakini mwingine akipewa hela kwanza anaenda kununua ng'ombe, anataka kuleta kwenye mradi. Hii kazi ni njema. Nyinyi kazi yenu, acheni kutembea na mikuki kutoboa miundombinu ya maji. Imekuwa ni tabia, unataka ng'ombe wanywe maji au wewe mwenyewe una kiu, unafikiri ukitoboa ndio unapata maji kwa ajili yako. Kumbe unatia hasara watu wengi kukosa maji, kwa sababu ukitoboa hewa ikiingia maji yanaanza kushipata shida kusukumwa kwenda kwa wenzenu. Mkitoboa kuziba kwake ni gharama kubwa, na gharama hiyo mnaibeba wenyewe, kwa sababu kesho mtaongezewa gharama ya maji ili hiyo miundombinu ilindwe. Lindeni hiyo miundombinu, msiichezee, sawa? Wangapi wako tayari kuilinda?
Ziara hii kubwa na muhimu katika maendeleo ya taifa ilihitimishwa mjini Babati kwenye uwanja wa Kwaraa.
Wangapi wanasema na lenyewe nilisemee, wanyoshe mkono. CCM oye! Naona kuna mwenyekiti hapa wa kata ya Ayalagaya, sijui unaitwa Ayalagaya, yuko hapa amekaa ananisubiria kwa hamu, anataka kusikia nitasema nini. Na mimi si ndio mwenye serikali? Nilipita juzi wakanisimamisha pale, wakaniambia wana jambo lao. Kasema mimi sitalisemea, tuna waziri kijana, waziri mchapakazi, waziri mwenye dhamana ya maji nchini, aje mwenyewe kutuambia mambo ya maji kwa ujumla, lakini atuambie hiyo ayayaga ya hiyo mambo yakoje. Haya Aweso, sasa hapa ukikoroga shauri yako, mimi nakuachia jukwaa, lakini jamaa wanataka wakusikie. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Chongolo oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika eneo hili la Babati, eneo la Babati mjini, mahitaji ya maji ya jiji hili la Babati, mahitaji yake ni lita milioni 34. Tuna mamlaka yetu ya maji inaitwa BAWASA, uzalishaji wake wa maji ni lita milioni 12. Tuna upungufu wa maji lita milioni 22. Baada ya upungufu huo wa maji, mbunge wenu Mheshimiwa Gekul alipaza sauti bungeni, lakini alikuja bungeni na akaja katika wizara yetu ya maji akaomba. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo mahususi na ametupatia bilioni 12 kwa ajili ya kuyatoa maji chanzo cha Bacho na kuyaleta Dareda pamoja Singu Sigino mpaka hapa Babati mjini. Mheshimiwa, mahitaji ni lita milioni 34. Mradi huu kukamilika wake utaweza kuzalisha lita milioni 40. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo umepata bahati ya kwenda kuukagua mradi wetu. Mradi unaendelea vizuri, lakini upo 80%. Sisi kama Wizara ya Maji Tumepewa maelekezo mahususi na chama chetu, itakapofika 2025 95% hapa Babati mjini. Kwa maelekezo hayo, Katibu Mkuu, na namna ulivyoutembelea mradi wetu, na Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo mradi ule ukamilike kabla hata ya 2025. Nimwelekeze Katibu Mkuu ndani ya mwezi huu tulete bilioni 1 kwa ajili ya kukamilisha mradi wa Singu Sigino ili wananchi wa Babati waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, yamezungumzwa hapa bilioni 175 zimeletwa katika mkoa wa Manyara kwa ajili ya kuleta shughuli za kimaendeleo. Lakini katika bilioni hizo 175 Wizara ya Maji kupitia Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan bilioni 40 zinaletwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji. Hivi nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitumie nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya zote katika mkoa huu wa Manyara. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wetu wa chama na viongozi wote wa chama. Sisi kama Wizara ya Maji tumepata ushirikiano juu ya usimamizi na utekelezaji wa miradi yetu ya maji. Tumpigie makofi mengi sana viongozi wetu. Lakini kubwa eneo la vijijini, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepewa maelekezo mahususi kwamba itakapofika 2025 85% ya upatikanaji wa maji vijijini. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA tuna miradi 15 ya kimkakati katika kila jimbo katika mkoa huu wa Manyara itakapokamilika kuhakikisha dhamira ya rais wetu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatekelezeka. Ukienda Mbulu vijijini tuna mradi wa Dambia, lakini tuna mradi wa Mogitu mpaka Gehandu ili kuhakikisha wana Gehandu wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini hapa Mheshimiwa Silo amezungumza, anataka maji kutoka Magugu mpaka Minjigu. Nataka nimwambie, ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Tumewafungulia ili kuhakikisha wana Minjingu wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tumeona eneo la Kiteto, tumeona tunajenga miradi mbalimbali kuhakikisha watu wanapata huduma maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini Mheshimiwa mbunge wa Kiteto amezungumza juu ya ujenzi wa bwawa kubwa pale la Dongo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatambua nchi yetu si maskini wa vyanzo vya maji kwa maana ya mvua zinazonyesha, lakini tumeshuhudia mvua nyingi inazonyesha badala ya kuleta baraka, lakini imekuwa na maafa. Leo miundombinu ya maji inabomoka, madaraja yanabomoka, lakini wananchi hawana maji. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, uelekeo wa Wizara ya Maji, lazima twende tukavune maji ya mvua ili yaweze kutatua matatizo ya maji kwa wananchi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndani ya muda mfupi Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kuhakikisha tunanunua seti 5 za mitambo kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa, na tunatambua mkoa huu wa Manyara ni mkoa pia ambao shughuli zake ni za kifugaji. Mitambo hiyo tumekwishaipokea. Nipokee maelekezo ambayo umetupa Katibu Mkuu. Mitambo hii pamoja yamekuwa na mahitaji maeneo mbalimbali, lakini eneo la kipaumbele tutalipa eneo la jimbo la Kiteto ili kuhakikisha wananchi wa Kiteto wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kabisa kwa ajili ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Anatambua kabisa katika nchi yetu ya Tanzania tuna maji juu ya ardhi, lakini tuna maji chini ya ardhi. Tuna maji juu ya ardhi zaidi ya bilioni 105 mita za ujazo, lakini tuna maji yaliyokuwa chini ya ardhi mita za ujazo bilioni 21, lakini bado maeneo mbalimbali yamekuwa hayana maji. Tumekuwa na changamoto ya vitendea kazi. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan amenunua mitambo ya kuchimba visima na katika kila mkoa utakuwa na mtambo wake. Katibu Mkuu, leo umekuja hapa, Mitambo tumeshainunua, niwaelekeze watu wa wakala wa uchimbaji visima na mabwawa kesho wa ukabidhi mtambo wa uchimbaji visima kwa mkuu wa mkoa ili wana Manyara waende kuchimba maji katika kila maeneo ili kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimepokea simu jana baada ya ziara yako katika eneo la Alagaya na ukanitaka nije hapa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ni kijana lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nikasema leo lazima nije hapa. Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mheshimiwa Silo hapa amezungumza na mpaka unapokea simu ya Katibu Mkuu, maana yake hapa kuna changamoto. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ombi kubwa la wananchi wa Alagaya wanataka huduma yao itolewe na wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA. Naomba ndugu zangu wana Alagaya mnisikilize. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyotupa dhamana ya Wizara ya Maji, alitupa maelekezo yafuatayo. Amesema yeye ni mama na asilimia kubwa anayoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Lakini eneo lingine ambalo ametupa maelekezo, anatambua yapo baadhi ya maeneo yamekuwa na changamoto, lakini utatuzi wa migogoro katika maeneo hayo tutatue bila ya kuleta taharuki. Baada ya maelekezo hayo ya rais wetu, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunataka tutoe maelezo kwamba eneo la Alagaya la Babati vijijini linakwenda kuhudumiwa na RUWASA rasmi kama wananchi wa Alagaya walivyoomba.